Kwa mkutano ya rais mimi sitaki watu wa kupiga makelele.
Nyinyi ni Wakenya wa aina gani?
An irrelevant question at this time.
Tabia kama hii mimi sitaki tena.
Eh? Continue.
Na kama nyinyi mnaona hakuna kitu kizuri hata kimoja katika taifa letu la Kenya, nyinyi bado mnafanya nini hii Kenya?
Yes.
Si mtafute basi mahali ingine ya kwenda.
Fuck off.
Semeni dynasty mbaya.
Lazima mtanizoea.
On Thursday this coming week at 2:15, I'll personally present a petition before Lady Chief Justice Martha Koome
Hapana.
against Justice Esther Maina for her removal from the judiciary for misconduct and corruption.
What are you saying, bwana? What are you saying?
Mimi mwenyewe ndio nitaongoza. Sasa tuko tayari, mimi ndio nitaongoza kwa executive. Huyo judge through corruption declared my hard-earned wealth proceeds of crime without giving me an opportunity to be heard.
I've never seen a dollar. Nobody's got a dollar. Let us see the dollar.
Tabia kama hii mimi sitaki tena. Kwa mkutano ya rais mimi sitaki watu wa kupiga makelele.
Allah. Allah.
It's important.
You are saying let us root out the few who are corrupt in the judiciary.
We are going to deal firmly with vested interests and impunity. We are going to deal firmly with those who want to go and hide behind the independence of the judiciary.
Nauliza Wakenya wengine wale wote wako na petitions.
The conversation we are having about corruption and impunity in the judiciary has nothing to do with the independence of the judiciary.
Katika hiyo sheria rais ameweka hata program ambayo inaitwa Chronic Diseases and Emergency Fund.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.